Chetu ni chetu.
Ni njia ya kuelekea jiji la Dodoma, lakini safari yetu ni kufika kwenye milima ya hifadhi ya misitu ya Ukaguru. Ukitaka cha uvunguni, nafikiri unajua. Tunatua katika wilaya ya Gairo. Kwa mila na desturi zetu, unapofika nyumbani kwa mtu, uungwana ni kupiga hodi. Nasi timu Chetu ni Chetu tukazamia ofisini kwa mwenye Gairo yake. Hapo tulikutana na mwanamama jasiri na mchangamfu mwenye hekima na busara zake, mkuu wa wilaya Mheshimiwa Sirieli Nchembe, aliyeruhusu utani na cheko kati yetu.
Wilaya ya Gairo mpaka sasa hivi ina miaka karibu 11 na ilitokana na wilaya ya Kilosa ilipogaiwa mwaka 2011. Wilaya ya Gairo ina ukubwa wa square mita za mraba 1830 na mpaka sasa hivi ina watu takribani 212,000 kwa mujibu wa taarifa za NBS. Na wilaya ya Gairo asilimia tunaweza tukasema 85 mpaka 90 ni ya wakulima. Ni ya wakulima, lakini pia kuna asilimia kidogo ambayo ipo kwa ajili ya wenzetu wanaochimba madini, lakini wote ni wachimbaji wadogo wadogo, hatuna wachimbaji wakubwa, na tunaona uchumi unakuwa, na siwezi kusema sasa hivi tuko pato la limeongezeka kwa kiasi gani, maana wenzetu wa NBS wanatakiwa sasa watoe taarifa, lakini mimi kwa kuangalia tu viashiria vya nje tu vile vinavyoonyesha kwamba uchumi umekuwa namba moja, wilaya hii karibu tunamalizana na matembe na nyumba za tope. Ajenda namba kubwa, sera ya serikali ya mwaka 2019, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetoa mwongozo wa ujenzi wa nyumba bora. Kwa hiyo tulitembea nao katika vijiji vyetu vyote 50 na katika kata tano za mamlaka ya mji mdogo. Wale waliokuja Gairo mwaka 2015 watakubaliana na mimi kwamba hakuna kwa mjini hapa nyumba za tope na tembe tumemaliza, hakuna. Zimebaki labda tunaweza tukasema kidogo za matofali ya kuchoma. Na kwa upande wa kwenye nje ya Gairo ni kwa na maana kwenye mamlaka ya mji mdogo, sasa hivi tumekubaliana mpaka mwaka 2022 tunamalizana na nyumba za matope. Na mbinu tuliotumia, wananchi wanapovuna tu unaanza kununua mabati unaweka ndani, na inatangazwa kabisa kupitia kwa watendaji wa kata na vijiji. Unanunua bati 5 au 6. Uzuri wa ule mwongozo una ramani ya nyumba bora. Ramani ile sio kubwa, ni vyumba vitatu. Mabati yameshaandikwa na ramani ipo. Yaani mwananchi anaenda kujenga nyumba ambayo ina ramani na kila kitu, ambayo hahitaji hata mtaalamu yote mkubwa kwamba alipe hela. Yeye mwenyewe tu anapima pale, anapima, anaanza kujenga. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba 2022 Gairo, mamlaka ya mji mdogo hapa, hatutakuwa tena na nyumba za matope wala nyumba za tembe, ndio zilishaisha kabisa, hatuna. Unaweza ukalinganisha na wilaya za wenzetu, ukivuka tu Gairo utaona manyumba ya matembe yamejaa barabarani. Gairo hatuna. Hiyo ni moja. Kwenye upande wa vijijini sasa, uzuri wananchi wameitikia kwa nguvu sana. Gairo ni tajiri, wananchi walikuwa wanahitaji tu mwongozo na kuhamasishwa. Kwa hiyo kwa vile kule vijijini pia nadhani nimepanda mandege wapi, kuna mabati ya msauzi, watu wameezeka mpaka msauzi. Kwa hiyo tumeondokana na imani za ushirikina. DC ni mwenyekiti wa kamati ile Witchcraft Ordinance. Kwa hiyo tulitoka kwenye ile imani kwamba ukijenga nyumba nzuri unalogwa. Tukasema hebu jenga tuone kama umelogwa. Wananchi walipoanza kujenga hamna anayemloga wala hatuoni mtu amekufa kwa sababu amejenga nyumba nzuri. Wananchi wamehamasika. Nyumba kwa kweli nawapongeza sana wananchi wa Gairo. Tukubaliane 2022 hakuna tembe, hakuna matope Gairo, mpaka vijijini, vijiji vyote 50.
Wazamani walisema tusiandikie mate wakati wino upo. Safari ikaanza kuelekea milima ya hifadhi ya miti ya Ukaguru. Safari haikuwa ya kitotototo. Huku ndio utajua kuwa kuna madereva wa mashine na madereva wa magari ya kwenye lami.
Mtazamaji, safari bado inaendelea, bado tunaichimba Morogoro mji kasoro bahari, na tumefika Gairo, lakini mwisho wa siku tunaelekea kwenye misitu ya Ukaguru, misitu ambayo imebeba sifa ya vivutio vya utalii Tanzania. Kwenye misitu ile ya Ukaguru unapoiona ama tunapoelekea kule, kuna vinyonga wa pembe tatu, lakini kuna vipepeo wa ajabu, vipepeo ambao wamebeba rangi ya bendera ya taifa la Tanzania. Halikadhalika kuna maporomoko ambayo yamkini kabisa kuna baadhi ya nchi hapa duniani wangetamani kuwa nayo lakini hawayapati. Ni safari ambayo kidogo ukija huku milimani kuna hali ya ubaridi wa hali ya juu, yani baridi kali kweli kweli, inatulazimu hata sisi kutafuta nguo maalum za kuweza kuelekea kule kupambana na ubaridi. Unaona ule ukungu si kwamba kule kuendeke ama kuna watu kule, kuna watu wanaishi na ukiangalia kuna nyumba ambazo zinaonekana kwa mbali, ndio eneo ambalo sisi tunakwenda kule kwenye ule ukungu na tutakatiza kule, tutakwenda kwenye hiyo Ukaguru Forest ama misitu yenye miti iliyopangiliwa kabisa ya Ukaguru. Ni moja kati ya vivutio, na nakuambia ama nakupa siri kabisa, naomba nirejee tena. Ukikaa Morogoro, ukiangalia milimani, Morogoro umezungukwa na milima. Kila mlima ambao unadhani wewe hakuna watu wanaoishi, basi kila mlima Morogoro kuna watu. Kila mlima unaona kuna watu na njia zinapitika. Hii ni namna gani Tanzania imeweza kuwa na vivutio vya ajabu. Kutembea tu ndani ya milima ni sifa tosha. Barabara zilivyo zimechongwa kwenye milima ni sifa tosha, ama ni vivutio tosha kabisa. Mimi na timu yangu bado tunavinjari, tunaamini kabisa tukifika kule kwenye misitu ya Ukaguru tutakutana na wataalamu ama wenyewe kule wabobezi, watatueleza mazuri ambao wajificha kule. Usiondoke kwenye runinga yako, chetu kitabaki kuwa chetu, chetu ni chetu. Tuvipende vya kwetu, tuthamini vya kwetu. Safari tunaelekea kule kwenye ukungu, kwenye milima ambayo ukikaa chini unaiona na unahisi kwamba hakuna binadamu anaishi. Basi sisi wa Tanzania tunajivunia vya kwetu, tunakwenda kule. Na ukitazama tunaposema Morogoro pia inalisha taifa. Kila mlima unaona si kwamba kuna miti tu, wamepanda mazao mbalimbali. Kuna mahindi yaliyosheni, mahindi ambayo wala hayatumii mbolea, lakini watu huku wanalima kwenye milima na wanapata mazao ya kutosha kabisa. Kuna kila aina mmea ambao unaota huku pasi kuwa na mbolea na yote. Namna gani wa Tanzania sisi tumejaliwa kuwa na vitu vizuri, kuwa na ardhi nzuri, lakini kuwa na watu ambao wanapenda kazi. Basi tunaelekea kwenye milima ile kama nilivyosema, kwa ajili ya kuona mengi. Piga picha wangu Mansuri Hussein Abdallah, kaka Gabriel Michael, fundi wa sauti. Tuko kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kitu, ukielewa kwamba ni safari ya jasho na damu. Ukikosea kwa sababu ya hali ya
Kila mtu anazaliwa hawana chochote, yaani kila mtu fulani.
Si safari nyepesi kama unavyodhani. Ni kuhakikisha tu chetu ni chetu, kinakuletea kinaga ubaga kila kitu kwa utuvu na kwa undani kabisa. Kuna sehemu nyingine unakutana na barabara. Hii ni changamoto ndogo tu kwa mujibu wa madereva na wakazi wa maeneo haya. Na hapa tunasaka milima ya Ukaguru ambapo kuna vivutio lukuki Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania, hata tunaweza kusema duniani hakuna vitu ambavyo unaweza kuvikuta kule. Kwa hiyo ni safari ndefu kidogo, na umeona rabsha ambayo imetokea hapa, lakini tumetoka, tunazidi kuendelea kuitafuta milima ya Ukaguru. Chetu kitabaki kuwa chetu, vyetu vina thamani kuliko hata vile vya wenzetu. Tutahakikisha tunafika kila sehemu ambayo inahitajika sisi kufika na kuchimba yale mazuri ambayo yamkini hata Watanzania wenyewe hawajui kwamba hivi vitu viko kwetu. Milima tu unavyoiona ni utalii tosha, lakini pia hata kutembea kwenye barabara kama hizi ni utalii tosha. Basi naamini wale wanaohusika watatengeneza miundombinu ambayo itarahisisha sisi kwenda vizuri ama kufika salama na watalii wengi kuweza. Unachoona mtazamaji, ndio hivyo, dereva anazidi kuhangaika hapa kuhakikisha kwamba aturudi tena eneo.
Yanang'aa. Yaani ukiona macho yake wewe, reflection yake lazima wewe utoe machozi.
Macho makubwa.
Yaani ukimwona macho yake uso kwa uso hivi, wewe lazima utoe machozi, reflection yake ya macho.
Yaani ukoje? Ni ndege au ni mdudu gani?
Ni mnyama, ni kamnyama kadogodogo kama mountain galago, ni kama kiwango cha paka mdogo yani.
Kama nini?
Kana kichwa kadogo hivi.
Kana kichwa kadogo, kana masikio hivi, ndio maana wanakaita bush baby. Kwa hiyo ndio unaweza ukakaona wakati huo usiku,
Tuna picha yake nafikiri tutaiona.
tutaiweza kuiona. Lakini pia tunaweza kuona bundi. Umeona huku tuna mountain owl, bundi wa milimani ambao huwezi ukawapata kwenye lowlands. Umeona? Na ukiona bundi anayekaa huku mountain owl, mara nyingi huwa anakaa kwenye msitu ambao haujaharibiwa. Ina maana kama ni ulivyoanza mwanzo mpaka sasa hivi haujaharibiwa kwa namna yoyote. Kwa hiyo hatutarajii kuona bundi kwenye plantation. Tutaona bundi kwenye msitu wa asili.
Ndio maisha ya bundi. Kwa hiyo ukiona sehemu huoni bundi, asilimia kubwa eneo hilo limeharibiwa kiikolojia. Ehe. Kwa hiyo ndo baadhi ya wanani ambao viumbe ambao vivutio ambao tunaweza kuviona wakati wa usiku. Lakini vile vile tunaweza kumuona three horned chameleon ambaye ndio huyo kinyonga wa mwenye mapembe matatu.
Kwa usiku.
Au Jackson Chameleon.
Ehe, kwa usiku.
Kwani umeitwa Jackson? Jackson si jina mtu?
Jackson huyu ni daktari nafikiri ambaye alikuwa ni Mjerumani
Jackson ni gavana wa mwisho wa Kenya.
wa Kenya
Wa Kenya ndo alikuja huko kugundua.
Alikuwa anaitwa John Jackson.
ambaye ndo aligundua hiyo.
Alikuja kugundua huko kwetu.
No, Kenya.
Aligundulia Kenya.
Ah, maana nitakashangaa kinyonga wewe kwetu alafu
Kenya. Kwa hiyo yule gavana, kwa sababu kwenye ugunduzi wa viumbe, ndege, wadudu, huwa mtu akiona ni hajawahi kugunduliwa huyo mnyama, basi anatoa jina lake.
Jina la kwanza linakuwa la kwake.
Jina lake. Kwa hiyo yeye akampa Jackson Three Horned Chameleon au Jackson Chameleon. Ukisema tu hivyo inajulikana kwamba ni mwenye mapembe matatu.
Mwenye mapembe matatu.
Hii miti mingi hapa kwenye huu msitu wa nini?
Ukaguru.
Wa Ukaguru. Ipo miti ambayo imepandwa ama imejiotea yenyewe?
Hapa tuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni eneo la miti ambayo imepandwa, ni shamba, inaitwa shamba la miti. Na kuna sehemu ambayo ni ya miti asili kama ambavyo umeona tulipotokea kote huko, na hili shamba limezungukwa na sehemu zote, pande zote limezungukwa na hifadhi ya asilia ambayo pia nayo iko chini ya TFS. Kwa upande mmoja tu wa shamba ndio ambao huko hauna sehemu ya misitu ya asili. Kwa hiyo tuna sehemu ya miti iliyopandwa na upande huko ni miti ambayo haijapandwa.
Sasa kitu kingine ambacho napenda kujua masuala ya ujangili huku, manake vijiji vimepakana na nyie. Umeona kuna vijiji wakati tunakuja huku. Watu hamna wanaofanya uharibifu wa kukatakata hii misitu ya asili, na labda kama wakifanya huwa mnachukua hatua gani mkiwa kamata ama ikoje?
Ya, ni kweli kama ilivyo kwenye maeneo mengine, sisi huku tuna majangili ambao wanafata dhahabu. Ili eneo lina madini ya dhahabu. Kwa hiyo yapo.
Yapo.
Kwa hiyo wanaingia kwenye maeneo yaliyohifadhiwa, wanakata miti na wanajaribu kutengeneza mazingira ya kuona namna ambavyo wanaweza wakapata kupata hiyo dhahabu, na kwa kweli wanafanya uharibifu. Lakini tunajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba tunafanya patrol mara kwa mara kwenye maeneo hayo, na tunapowakamata, hata juzi tu tumeshakamata wawili, tumewapeleka kwenye Gairo kwa ajili ya kufikishwa kwenye vyombo vingine vya sheria. Kwa hiyo tunawakamata sana na kwa kweli wanaharibu sana, lakini pia tunafikiri kwamba hili swala la utalii ikolojia ukiweza kukaa vizuri itakuwa ni sehemu mojawapo pia ya kutunza mazingira, kwamba tunafikiri vijana wengi ambao wanaingia kwenye hifadhi kwa ajili ya kuharibu, tutawaengage vizuri kwenye masuala ya utalii ikolojia, na mwisho wa siku itakuwa kama sehemu pia mojawapo ya kuhifadhi mazingira.
Vijana wengi wanajua umuhimu wa hii misitu na kuweza kuitangaza kama wewe unavyofanya sasa hivi hapa.
Kiukweli bado vijana hawajapata elimu ya kutosha. Lakini kupata elimu pia ni jambo lingine, lakini kupata motivation na uelewa wa kutunza mazingira ni jambo lingine. Unaweza ukasoma misitu lakini vile vile usiwe na uwezo au usiwe na ile uzalendo wa kuitunza misitu. Sasa inapokuja kuwa ya kinachotakiwa kufanyika sasa ni kwamba inabidi itoke elimu ya umuhimu wa kutunza misitu. Na ili uone hili sasa umuhimu wa kutunza misitu, nafikiri ulipata tukio lililotokea kwenye msitu wa Amazon ulivyoungua. Sasa unaweza ukaona jitihada zilizotumika kuuzima ule moto ambao ulikuwa unawaka kwenye msitu wa Amazon, ndio utakuja kujua kwamba kuna umuhimu gani wa misitu kwa maisha ya binadamu na viumbe wengine. Kwa hiyo ni lazima vijana tujitume, kwa sababu sisi ndio wa vizazi vijavyo. Tunaweza tupo sasa hivi tunatakiwa tutunze hii misitu kama babu zetu walivyoitunza, ili leo hii sasa ndo mimi na wewe sasa tuna enjoy leo ya maisha. Lakini haya yalitunzwa na akina Nyerere ambao tayari wameshatangulia.
Tangulia.
Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuitunze, tunapotangulia watoto wetu na vizazi vijavyo vingine viweze kuona na kuenjoy kama leo hivi tunavyo Enjoy haya mazingira.
Wakati tunaendelea kutafuta na kuvinjari usiku huu kwamba sisi hatulali, kazi yetu ni kuwajuza Watanzania. Hebu niambie kitu kingine cha miundombinu. Manake barabara kuja huku kweli kweli. Bana, na mvua imetukuta huku ujue. Sasa hali ikoje ya miundombinu? Yani mtalii wa kawaida anaweza kuja, maana watu wanatamani kuja na magari madogo pia huku.
Ya, ni kweli.
Mako ya kwao. Sasa unazungumziaje?
Ya, ni kweli barabara.
Ama kama ofisi ama TFS nyie na nini?
Ya, ni kweli barabara ni changamoto kama ambavyo mmeona na iko kwa muda mrefu. Lakini zipo jitihada kadhaa ambazo tayari tumeshaanza kuziweka ikiwa ni pamoja na kuweka bajeti kwenye bajeti yetu, kuweka fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunahudumia hizi barabara na ziweze kupitika mwaka mzima. Lakini pia tunashirikiana kwa karibu sana na ofisi ya TARURA wilaya ya Gairo kupata utaalamu wa namna ambavyo barabara zetu hizi tunaweza tukazifanya zikapitika mwaka mzima. Lakini bado pia barabara mbovu pia ni katika mazingira yale ya kiutalii ni sehemu mojawapo pia, yes, ya adventure, watu wanapokuwa wamekwama wamefanya nini, yani inakuwa inaleta ile furaha nzima ya safari ya kwenda kuona kile kitu.
Wanapenda ya safari, yani kwamba ameitaabikia.
Yes. Na
Kwamba nakwenda kuona kinyonga wa pembe tatu, nimetaabika mpaka kufika hivi.
Yes, lakini pia kuna usemi unasema kwamba pamoja na kwamba barabara ni mbaya, lakini kule unapoenda kuna uzuri.
Huyu ameshangaza kitu kimoja wakati tunaongea pale.
Naam.
Ananiambia hawa vinyonga. Anasema vinyonga wapo wale pembe tatu ni tofauti na vinyonga wengine. Kuhusu si mkia, sijui unafanya nini.
Naam.
Hawajikunje hivi mkia ile. Lakini ukaniambia kuna vinyonga wanazaa na kutaga.
Yes.
Maajabu hiyo kivipi? Labda Tanzania wengi wako hawajui. Wajue sasa hivi kabla hatujarudi kwenye swali la nimuuliza Mohamed hapa kuhusu kutangaza utalii wetu.
Asante, asante sana.
Hii ikoje?
Okay. Asante. Kwenye maumbile ya hawa vinyonga, kuna baadhi ya vinyonga ambao wanataga na kuna baadhi ambao vinyonga ambao wanazaa. Kwa hiyo sisi Ukaguru kwanza, kitu cha kujivunia, tumepata vinyonga ambao wanazaa.
Wanazaa.
Ambao kihalisia Tanzania nzima, ina maana baadhi huwezi kwenda national parks zilizobaki zingine mbali na Udzungwa ukapata kinyonga huyu ambaye anazaa. Yes.
Kwa hiyo huyu basi inawezekana sio kinyonga.
Ni kinyonga.
Maana sisi tumefundishwa kwenye sayansi kwamba reptilia wote huwa wanataga.
Okay.
Hii inakuwaje reptilia huyu anazaa?
Yes. Yes. Sasa huyu wao kuna yes, wame tatu sasa, Three-horned chameleon.
Kwa hiyo kivipi? Ndio si ndio hawa pembe tatu hao?
Hawa kwenye swala la reproduction sasa. Kuna oviparous, si ndivyo? Kuna oviviparous. Sasa ukichukua oviviparous ina maana tayari huyo ni reptilia au amphibia ambaye anaweza kuzaa. Kwa hiyo sisi tumebarikiwa kuwa na kinyonga ambaye anazaa, lakini mbali na hiyo pia tuna vyura ambao wanazaa, ambao huwezi kuwapata sehemu yoyote pale duniani zaidi ya Ukaguru tu.
Vyura nao wanazaa. Kia Mungu, mimi wakati tunaongea mimi naumia rohoni kwamba kwa nini hatujua. Twende Mohamed.
Kwa hiyo pengine hizi kama ambavyo Yusuf anajaribu kuelezea kwamba hii inaweza ikawa ni fursa sasa ya watu wengine kujaribu kuona, kwa sababu pia tunatamani watu waje wafanye tafiti kujua kwamba kama hivyo ambavyo unavyouliza sababu ni nini huyu azae yule atoe
Okay.
Tage ya.
atage mayai, lakini kwa nini awepo hapa asiwepo maeneo mengine?
Na sehemu nyingine ya.
Yaani hilo ni eneo ambalo tayari ni la utafiti,
Lakini sio wawepo hapa tu, kwani Watanzania hawa wanaoangalia sasa hivi wasijue?
wasije wakaona au wasijue, wasijue.
Kwanza wasijue tu kwamba kuna kitu kama hicho cha ajabu, na kwa nini wasije hapa? Yaani ndio hicho ambacho nasema.
Kwa hiyo nafikiri tutapata vitu vizuri ambavyo mwisho wa siku nafikiri Watanzania wataona, na tunawakaribisha waje waanze kuja kuona.
Tutapata stori za ndege, stori za miti hizo, mapoli, si nini zote,
Yes,
Maua,
maua.
maua,
vipepeo.
Hebu tuambie vitu gani vizuri tutapata kesho vipepeo.
vipepeo,
Maki leo tuna dodosa dodosa tukiwatafuta hawa bwana kuwakawaka hawa.
Kuanzia kesho tunaweza kwanza kuanza kupata kwanza kitu kwanza kikubwa cha kwanza, tunaweza kutembelea msitu wa asili ambao tunaita kwa Msaru Nature Trail
Msitu asili. Kwa watu pia watajua tofauti wa msitu wa asili na msitu wa kupandwa.
na msitu wa kupanda.
Yes.
Ina maana nature tunazungumzia sasa uasilia, ile miti ambayo haijaguswa tangu Adam na Hawa.
Ambao tutaenda kuiona kesho.
Na historia yake.
Tutaenda kuona kesho vinyonga, vipepeo ambao wanagombania madume. Yes. Kuna madume ambao wana rangi nzuri, kwa hiyo wanagombaniwa na majike. Tutaenda kuona kesho. Yes.
Yes, safi.
Tutaenda kuona maua mbalimbali. Ushawahi kujua sumu ya nani? Ya mishale inatengenezwa na nini?
Nijulie wapi? Wewe ndio uniambie.
Tutaenda kuona kesho. Lakini pia kesho tutaenda kuona maporomoko ya maji.
Maporomoko ya maji haya.
Yes. Tutaenda kuona maporomoko hayo yanaitwa Mafufumo Waterfalls. Tutaenda kuyaona kesho uzuri huo. Hiyo ni science, ni sanaa. Tutaenda kuona sanaa ya Mungu ya uumbaji sasa.
Na kitu kingine ambacho Yusuf hajakizungumza kwenye hiyo natural trail ambayo kesho tutapita ni kwamba kwanza tutapata sauti nyingi za ndege tofauti tofauti ambao Bwana Yusuf atajaribu
Naam.
Taalamu.
kuelezea mmoja hadi mwingine kwa kadri ambavyo tutakavyokuwa tunakutana nao. Lakini pia kuna sehemu ambayo hapo ina sauti ya nyuki tu. Kuna sehemu kuna maua ambayo nyuki hapo wanaenda wanafyonza maua yale kwa ajili ya kwenda kutengeneza asali. Kwa hiyo ukifika hapo unapata ile sauti clear ya nyuki wakiwa wana. Kwa hiyo ile tu peke yake na yenyewe ni tunaita ni kama therapy. Yaani ukikaa sehemu kama ile dakika 5 10 unakuwa unatibu mwili wako kwa namna yote, mawazo nini,
Kwa hiyo cha kukuibia tu siri moja. 90% ya maporomoko yote ya Tanzania yapo kwenye tao la milima ya Mashariki. Na ndio maporomoko makubwa ambayo yapo kwenye safu hii ya milima hii.
Bwana, makubwa
Maporomoko makubwa ya kwanza yapo Udzungwa hapo. Sasa ukiangalia ile nani yake yote iliyopita tunaita milima ya mwezi mchanga kwa sababu umekaa hivi.
kama mwezi, nusu mwezi.
Umekaa kama mwezi. Nusu mwezi. Kwa mwezi mchanga. Kwa maporomoko asilimia kubwa yote yapo kwenye hiyo milima, milima ya Ukaguru, milima ya Uluguru, kote huko. Lakini tambarare nyingine huko utakuta labda maziwa na vitu vingine.
Wakati nakuja huku kuna marafiki zangu waliniambia, wakaniambia bwana, ukienda bulizia huu uvumi kwamba kinyonga akitaka kuzaa huwa anakufa. Anakufa kwanza, sio anajidondosha, anakufa. Japo umesema kwamba wapo vinyonga ambao wanazaa na wanataga. Sasa ondoa wale wanaotaga wale au wanaozaa.
Wanaotaga, yes.
Huwa anasema kinini anajidondosha pa anapasuka na kufa. Yaani kinyonga huwa hawezi kuzaa kawaida. Uvumi ukoje? Kuna ndugu zetu wengi hawajui labda ukweli wa kuhusu kinyonga hususan hao hapa.
Sawa kabisa. Asante. Vinyonga hawa wanazaa kwanza kama tulivyosema awali, hicho cha kwanza. Lakini katika mfumo wa uzaaji wao sasa, pale ambapo anakuwa ameshika ujauzito sasa na kipindi cha kuzaa kimefika, lakini hawezi kudeliver kwa njia ya kawaida, ndivyo? Kama akishindwa
kujifungua.
kujifungua sasa kwa njia ya kawaida, ina maana sasa analazimika yeye apasuke. Lakini ile kusema kwamba kila kinyonga akinani labda anakufa, hapana. Lakini pia vinyonga hawa huwa wanakufa kwa sababu nyingine ya pili, wanavyoweka mayai tumboni katika maisha yao ya kila siku ya kutoka hapo kwenda sehemu nyingine, inaweza ikatokea amini ajali, ndivyo katika maisha yao. Kwa hiyo ikitokea ajali, kuna yai moja pengine ndani linapasuka. Likishapasuka, ina maana anakuwa anatembea kama na ugonjwa ndani. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu lazima tu atapasuka, ataoza. Kwa hiyo yale mayai mengine yaliyobaki katika hiyo hayo maisha yake ya kila siku, ina maana inatokea sasa wale wanatoka, ndo kipindi ambacho wanatoka. Kwa hiyo mama anakuwa tayari amekufa kwa matatizo mengine, lakini si kwamba ameumbwa akifika kipindi cha kujifungua basi anakufa. Hiyo sio kweli.
Kwa hiyo wale ambao walikuwa na habari ndio hivyo kwamba kinyonga huwa ajidondoshi ili afe, bali huwa anakufa kutokana na mazingira. Kwa mfano rahisi ni kwamba kama binadamu kwamba anayeshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida huwa anafanyiwa upasuaji, operation.
Yes, anafanyiwa upasuaji na
Sasa na wale wangekuwa na hospitali yao upasuaji, maana wangekuwa wanaenda wafanye operation.
angekuwa anapona.
Wana survive.
Kuona sisi binadamu vile vile wangekuwa wanafanyiwa upasuaji alafu ndo basi, ina maana tayari tungekuwa kwamba utaratibu ukifanywa upasuaji ndo mama mzazi Amekufa, sababu hakuna utaratibu wa kupewa tiba au nini.
Au sio? Hakuna Na kwa kuwa Mungu ametupa akili, tunawezekana kwa staili hiyo ya kinyonga, mfano kungekuwa kuna akili ya kufanyiwa operation. Mtu akiwa na mjamzito, mama na mjamzito wa mtoto miezi 9 anaenda 10, inawezekana kungekuwa na njia nyingine mbadala ya kwamba labda mama anajidondosha kwenye jiwe, tumbo inapasuka, mtoto anatoka.
Tayari.
Lakini kuna sifa nyingine Bwana Yusuf alisema mwanzo ya huyu kinyonga ambaye tuko naye. Kama unavyojua kwamba vinyonga wengi wanategemea silaha yao kubwa ya chakula ni ulimi. Kwa hiyo ukiangalia urefu wa ulimi wa Jackson Chameleon ni mara mbili ya urefu wa mwili wao. Kwa hiyo unakuta kama kuna kitu ambacho anakihitaji kiko mbali, basi ana uwezo wa kutoa ulimi ule hata kama ni wote kwenda kufuata kile kitu. Kwa hiyo ukiupima ule ni mara mbili ya urefu wa mwili wake yeye.
Ya mwili wake. Kwa hiyo ni kama futi 6 kinyonga, manake ulimi wake ni futi 12.
12, yes.
Kwa kama kiumbe kiko kule ndani ya futi 12 ana kidaka.
Ana uwezo wa kukipata, na kwa sababu ndo silaha ambayo yeye alionayo kwa ajili ya kujitafutia chakula.
Ya kupata chakula.
Kwa hiyo nafikiri kesho tutaweza kuona vitu vingi.
Tuna mambo mengi.
Vitu vingi sana.
Safari bado inaendelea, ni usiku mnene kwenye pori tunasema la Ukaguru ama
Msitu.
Yes.
Msitu shamba la miti Ukaguru.
msitu wa shamba la miti la Ukaguru. Ndugu zetu wa TFS ndio wenyeji wetu, wametualika huku na sisi tunatembea kuhakikisha kwamba tunawakilisha kila kitu kuonyesha uzuri wa nchi yetu. Hii ndio Tanzania yetu, Tanzania ya maziwa na asali.
Yes.
Na marehemu Shaban Robert anasema titi la mama litamu hata kama ni la mbwa. Basi Tanzania ni tamu kweli kweli, lakini Watanzania yamkini inawezekana hatujui nini ambacho kiko ndani, na sisi tutawalisha hatua kwa hatua. Naamini wale wengine washika mamlaka, washika mpini, washika sijui nini, mnaweza kufanya hiki kipindi kikawa kikubwa kweli kweli. Tusiishie huku, tutwende tutembee na kina Mohamed hapa, tutembeshe Morogoro nzima, kina Yusuf hapa. Bwana twende mwanangu, twende twende twende. Tukaonyeshe watu vitu.
Wakati tunajiandaa kuziweka godoroni mbavu zetu ili kusubiria mapambazuko ya kesho, nikawakumbuka Wakaguru wa zamani ambao elimu kwao haikuwa na maana kabisa. Hebu sikiliza utani huu wenye ukweli ndani yake toka kwa Wakaguru wa wilaya hii kuhusu elimu kwa watoto wa kike na imani za kishirikina.
Sio utani, it was real serious. Sehemu kubwa ya wazazi hasa watoto wa kike walikuwa wakimaliza tu darasa la 7 wanapelekwa kuwa ma house girl kwenye mikoa mbalimbali, hususan mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tukaanza sasa mapambano, watoto wa kiume kuchunga au kulima. Ufaulu kwenye mkoa wa Morogoro, Gairo ilikuwa inakuwa ya mwisho kila siku. Mwaka 2016 tumefika hapa na mkurugenzi Bi Agnes Mkandya, kwa sababu mimi nilikuwa mhadhiri wa chuo cha FM kabla ya kuja hapa chuo cha usimamizi wa fedha. Nikasema hapana, siwezi kuendesha wilaya ambayo inakuwa ya mwisho. Kwa kweli Gairo kulikuwa kuna changamoto kubwa ya imani potofu. Ilipokuwa ikifikia kipindi cha mitihani, kila shule unasikia watoto wameanguka. Kwa hiyo kipindi mtoto anaingia kufanya mitihani, mapepo yanalipuka, watoto wanaanguka. Tulikuwa tuna kazi ya kuhangaika na watoto wanaolipuka mapepo. Kwa hiyo walikuwa hawafanyi mtihani. Mtoto unamwambia kwa nini hufanyi mtihani, namuona mzee fulani, mzee fulani amesimama hapa, mara nikitaka kuandika kuna mzee fulani anatokea kwenye karatasi. Kwa hiyo ilikuwa ni vurugu kweli kweli. Kwa hiyo tukaanza na DC kama mwenyekiti wa kamati ile ya kukemea masuala ya uchawi, tukaanza kushughulika na hawa wazee ambao walikuwa watoto wanawaona wanasababisha watoto wasifanye mitihani. Wale wazee sasa hivi wamewaacha watoto, watoto wanafanya mitihani. Mfano hapa mwaka jana tu shule ya Ibuti watoto walikuwa wanaanguka, unaweza ukafika nusu ya darasa wote wameanguka, wanaanguka, wanaongea lugha hazieleweki. Inabidi uende na kamati yako ya usalama kufanya mkutano, na nilitumia njia nzuri sana ya kupiga kura za siri. Kila mtoto alikuwa anaambiwa amseme anamuona nani kabla ya kuanguka, maana kuna kitu anakiona alafu anaanguka. Wakawataja wazee fulani, lakini pia wakasema akianguka anapandishwa Mlima Gairo. Anasema kuna mahali kuna pango Mlima Gairo, wanaingizwa huko chini. Kuna vitu wanafundishwa, mara wakasema wanakula vitu hawavielewi. Nilichofanya baada ya zile kupata kura za siri, natangaza bila kutaja majina kwamba ni marufuku kusikia tena watoto wameanguka, nyie wazee mliotajwa, mtakapotajwa tena ole wenu. Shule ile mpaka leo hakuna mtoto anaanguka. Kwa hiyo pia tuliona changamoto saa nyingine askari wanalinda mitihani kwenye mavyumba yale ma strong room, wanakumbana na vitu vya ajabu ajabu. Unaweza hata ukanaswa kibao, anayekupiga humuoni.
Lakini walimu walipata changamoto, ukimchapa mtoto wa mtu ole wako. Kuna siku mwalimu mkuu alitandikwa kwelikweli ofisini, mtu anayemchapa hamuoni. Lakini pia watendaji wa kata na vijiji walikuwa wanakumbana na changamoto, wengine walikuwa wanaingiliwa kimwili kabisa. Lakini wakati wengine wanamuona anayemuingilia, lakini unakuta saa nyingine ni kiongozi, wengine hawaoni. Kwa hiyo kukawa kuna huzuni kweli kweli wilaya hii ya masuala ya ushirikina. Kwa hiyo tukakubaliana na viongozi wa dini tukafanya maombi uwanjani, Wakristo Waislamu wakafanyia misikitini, at least kuweka utulivu kwa watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na walimu. Walimu waliteswa. Kuna kata ya Mkalama, walimu wa kike waliandika kabisa barua, wote hawataki kufundisha. Sababu umelala kitandani unaamka huko nje. Umelala kitandani unaamka huko chini, wewe mtoto yuko kitandani, au mtoto yuko chini wewe uko kitandani. Alianguka saa ngapi hujui. Kwa hiyo ikawa kwa kweli kila ukienda kufanya mkutano watendaji wanalia, walimu wanalia. Nikasema sasa naongoza wilaya gani hii? Lakini mwaka 2016 kwenye magulio kulikuwa kuna hawa waganga wa kienyeji wanauza uchawi, wengine walikuwa wana vichupa vidogo wanauza maji ya maiti. Kwa hiyo kulikuwa kuna namna fulani ya ushirikina ulikuwa ni mkubwa kwa kweli. Niliwaweka ndani wale wote sehemu kubwa. Sasa hivi ukienda gulioni watu wanafanya biashara, sio tena mambo ya kuuziana vitu vya ajabu ajabu. Lakini sasa hivi watendaji wa kata wengi wana amani. Mimi mpaka sasa hivi nina mwezi wa tatu huu. Desemba tu ndo nilipata kero ya mtendaji wa kata fulani Mlimani wa kike. Yeye alikuwa anamuona mwenyekiti wake wa kijiji. Kila akilala mwenyekiti wa kijiji huyu hapa. Kila akilala mwenyekiti wa kijiji huyu hapa. Nikaenda kule juu, nikaongea na yule mwenyekiti wa kijiji, nikamwambia nikisikia tena huyu binti ameguswa, ole wako. Utawaleta wote mlioshirikiana. Mpaka leo yule binti analala kwa amani, hajawahi tena kuingiliwa. Kwa hiyo hizi imani potofu zilisababisha elimu kuwa chini, wazazi kupeleka watoto wa kike kuwa mahouse girl na vijana kuchunga au kulima ilishusha sana elimu. Tatu, wamama kuwafanya watoto wanafanya biashara za uchuuzi kulishusha sana elimu. Kama juzi tumemkamata, kuna mtu analeta maembe usiku, watoto ndio wanaoenda kupakua ile mizigo, cheap labor. Yule bwana yuko ndani mpaka sasa hivi nimemweka ndani. Lakini pia la nne, wazazi walikuwa na tabia ya kumwambia mtoto ukiandika vizuri ukafaulu, ole wako. Kwa hiyo mtoto alikuwa anaenda pale anajua kabisa majibu anayo, lakini anachorachora. Sio kwamba hana akili, alikuwa anachorachora kwa sababu mzazi wake hataki mtoto afaulu. Kwa hiyo tukaanza kuwafundisha hasa watoto wa kike, tukaanza kuwaeleza kwa sababu Gairo sisi viongozi asilimia 75 ni viongozi wanawake, ikasaidia. Lakini pia tukaanza kukamata wazazi na kuwaweka ndani, wazazi wanaosababisha watoto wasiende shule, wazazi wanaoozesha watoto. Na mwalimu mkuu usiporipoti utoro, baadaye tunagundua mtoto aliolewa, tunamkamata mwalimu mkuu. Imesaidia sana. Sasa hivi mahudhurio ni mazuri. Hata sasa hivi watoto waliingia form 1 wale waliofaulu tuko asilimia 95, tunatafuta hii asilimia 5, yule ambaye mtoto hatarudi.
Tusubiri kukuche ili tuone utalii kamili sasa wa milima ya Ukaguru.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we da, tutunze vya kwetu, Watanzania ya leo na ya kesho.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.